Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Leo wacha nikusogezea alichokizungumza Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo kuna mengi sana ameweza kufafanua kwenye mahojiano ya kipindi cha television cha Rossiya-1 kilichochapishwa na mwandishi wa habari Pavel Zarubin kwenye chaneli yake ya Telegram siku ya Jumapili. Putin anasema Urusi haitumii silaha za hypersonic kwa sasa, ingawa inazo sawa na mifumo mingine ya kisasa. Anasema ni kweli tunapaswa kufanya mengi, tuseme kwa maendeleo ya vikosi vya ardhini, lakini zamani 2014 hakukuwa na silaha za hypersonic, ingawa zipo sasa. Ndiyo, kwa kweli hatuzitumii, lakini tunauelewa. Kuna mifumo mingine ya kisasa pia, ingawa mnamo 2014 hakukuwa na kitu cha aina hiyo, Putin alisema. Alipoulizwa ikiwa anafaa kuanza operesheni maalum mnamo 2014, alisisitiza kuwa ukweli umebadilika tangu wakati huo, mudi ya kuunganishwa haiwezi kutumika hapa. Kwingineko, kama ulikuwa hufahamu, kwanza kabisa nikwambie Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumamosi alifanya ziara kushtukiza kwenye rasi ya Crimea katika kuadhimisha miaka 9 tangu alipoinyakua kutoka Ukraine, na Putin ameutembelea pia mji wa Ukraine wa Mariupol unaokaliwa kimabavu. Ziara ya Putin inajiri siku chache baada ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kutoa waranti ya kukamatwa kwake kwa uhalifu wa kivita, ikimtuhumu kwa uwajibikaji katika utekaji nyara wa watoto nchini Ukraine. Kwingineko, Rais Putin anasema Urusi ilidhani kwamba ingewezekana kutatua hali hiyo na Ukraine kwa amani bila kuwa na wasiwasi wa makabiliano. Nikimnukuu anasema, tulidhani kwamba tutaweza kutatua hali kwa amani kabisa. Hatujawahi kuwa na wasiwasi kwa makabiliano yoyote, alisema. Kwingineko, Rais Putin anaamini kuwa Urusi haikuweza kuwabeza wahalifu mnamo 2014 kwani walikabiliwa na wanaharakati. Anasema hatukuweza kuwabeza wahalifu hasa kwa sababu tayari walikuwa wanakabiliana na wazalendo. Putin anasema kwenye mahojiano na kipindi cha Moscow kwenye kituo cha television cha Rossiya 21. Wakati hayo Putin akiyazungumza. Kwingineko ni kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin na mkuu wa wafanyakazi Valery Gerasimov wamejadili hali katika eneo la operation maalum ya kijeshi kwa muda mrefu katika makao makuu ya operation maalum huko Rostov-on-Don. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari Jumapili. Anasema kazi hiyo inaendelea mchana na usiku katika makao makuu ya operation maalum ya kijeshi, na ripoti zilitolewa mara kadhaa wakati wa mchana. Rais alishiriki katika moja ya vikao vya ripoti hiyo. Baada ya kusikiliza ripoti, alizungumza na Gerasimov tofauti kwa muda mrefu. Peskov alibaini kuwa safari ya kwenda makao makuu huko Rostov-on-Don haikupangwa mapema. Safari hiyo haikupangwa ama kupitia utawala au kupitia huduma yoyote maalum au kupitia wizara ya ulinzi, alisema. Kwingineko, Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa maoni yake juu ya hatua za wanajeshi wa Ukraine ambao walichimba vituo vya matibabu huko Mariupol, akisema kwamba sio jinsi watu wa kawaida wanavyofanya. Rais wa Urusi alitembelea jiji hilo pamoja na naibu waziri mkuu Marat Khusnullin, wakikagua nyumba mpya za makazi miongoni mwa mambo mengine. Naibu waziri mkuu alisema kwamba alitembelea hospitali hiyo mara tu baada ya ukombozi wa jiji hilo na kushuhudia kwa macho yake kwamba wakimbizi waliishi, wagonjwa walibaki na upasuaji ulifanyika katika majengo ya karibu. Juhudi kubwa za ujenzi wa jiji zinaendelea hivi sasa. Akiwasilisha makazi mapya kwa Putin, Khusnullin alisisitiza kuwa watu tayari wanaishi katika orodha mpya zilizokamilika na miundombinu ya kijamii ilitengenezwa, barabara zinajengwa na kukarabatiwa. Kwingineko, utawala wa Marekani unasambaza silaha kwa serikali ya Kiev na hauwahurumii Warusi na wa Ukraine sawa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova ameandika kwenye Telegram akitoa maoni yake kuhusu matamshi ya hivi karibuni ya mwanadiplomasia mkuu wa Marekani. Anasema hapo awali waziri mdogo mambo ya nje wa Marekani anayehusika na masuala ya kisiasa Victoria Nuland alisema kuwa mioyo ya Marekani ilimwaga damu kwa ajili ya Ukraine, lakini pia tulivuja damu kwa familia zote za Urusi ambazo zimeathirika. Akizungumzia kauli za Zakharova amesema kwa muda mrefu Washington imekuwa haina huruma kwa Ukraine au Warusi au Wamarekani, na ili kufanya mioyo ya wenzao kuvuja damu zaidi, Victoria Nuland na serikali nyingine wanaisambaza Ukraine silaha zenye thamani ya mabilioni ya dola. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, ulinzi wa anga wa Urusi umenasa roketi 15 za HIMARS, Smerch na Uragan. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Lieutenant General Igor Konashenkov anaripoti hayo Jumamosi.
Anasema ulinzi wao wa anga uliharibu roketi hizo karibu na Novaya Tarasovka katika mkoa wa Kharkov na Rubezhnoye na Chernopopovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Staromaiorskoye, Vladimirovka na Yegorovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, jumla ya ndege 402, helikopta 221, drone 3457, mifumo ya kombora 414, mizinga 8330 na magari mengineyo ya kivita pamoja na mitambo ya rocket 1066, milipuko 4381 imeweza kuteketezwa. Kwingineko, mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi ya Urusi Alexander Bastrykin ameomba kutoa tathmini ya kisheria ya kauli za waziri wa sheria wa Ujerumani kuhusu kukamatwa kwa raia wa Urusi katika eneo la Ujerumani. Huduma vyombo vya habari ya kamati ya uchunguzi imesema. Mwenyekiti wa upelelezi wa Urusi ameipa kazi ofisi yake kuu ndani ya mfumo wa ukaguzi unaoendelea kutoa tathmini ya kisheria inayohitajika ya taarifa za waziri wa sheria wa Ujerumani juu ya kutimiza matakwa ya kinyume cha sheria ya mahakama ya kimataifa ya jinai ya kukamata raia wa Urusi katika eneo la Ujerumani. Waziri wa sheria wa Ujerumani Marco Buschmann alisema awali kuwa nchi hiyo itatekeleza matakwa ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa kutoa hati ya kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin na kumkamata kiongozi huyo wa Urusi iwapo angekanyaga ardhi ya Ujerumani. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.